Akawagawia watumwa wake mali zake, kila mtu kadiri ya mastahili yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zamani sana, nikiwa padre kijana, nilipangwa kufanya kazi katika parokia fulani. Na siku moja akaja mama mmoja akaniambia, "Padre, mimi sifai kitu, mimi sina maana, mimi ni hovyo." Alafu akamalizia kusema, nina damu ya kunguni. Sijui kama nyote mlishaona kunguni, ni wadudu hovyo, na ukimminya damu yake inanuka. Sasa huyu mama alijiona kwamba yeye ana damu chafu na ya kunuka. Wako watu wa namna hiyo, watu ambao wanashawishika daima kujinyanyapaa, watu ambao wanajilinganisha na wengine na kulalamika jinsi Mungu alivyowapunja na jirani zao akawatunuku. Natumaini wewe mama unayenisikiliza huna damu ya kunguni. Katika somo la Injili tulilosikia, alikuwepo mwenye damu ya kunguni, yule watatu, ambaye licha kujinyanyapaa alithubutu pia kumshutumu bwana wake na kujua wewe ni mtu wa namna gani, mnoko kweli, eh? Unavuna usipopanda, unaokota usipotawanya. Kwa hiyo nimekuogopa, na kwa sababu hiyo nimeficha talanta ulionipa. Ewe Mkristo, je, unajua talanta uliopewa na Mungu? Hebu fumba macho kidogo, halafu hesabu talanta zako chache tu. Umepata ngapi? Katika somo la Injili tulilosikia, tumesikia kwamba kuna waliopewa talanta 5, kuna waliopewa talanta 2, na huyu lofa aliyepewa 1. Hizi talanta, ndugu zangu, ni baraka, ni vipaji, ni tunu ambazo Mungu anawajalia watu wake kadiri apendavyo yeye. Lakini anawajalia akizingatia uwezo wa kila mmoja. Unadhani kwamba yule aliyepewa 1 angepewa zile 5 angefanya kitu? La hasha. Asingeenda kufanya lolote la maana, bado Angechimba kashimo aifukie na aje akamshutumu bwana wake. Kila mwanadamu, haidhuru uko wa kimo gani, wa kabila gani, wa rangi gani, Mungu amekujalia talanta, amekujalia tunu zake. Sasa kazi kwako ni kuzitambua talanta alizokupa Mungu na kuzifanyia kazi katika mwelekeo wa maisha yako. Epuka kishawishi cha kulalamika. Epuka kishawishi cha kuwaonea wengine wivu. Epuka kishawishi cha kusema labda mimi kesho ndio Mungu ataniona. Alishakuona, ndio maana amekuumba na amekujalia tunu nyingi. Nilikwambieni, hebu fumba macho ujaribu kubainisha baadhi ya tunu zako. Hakika uko hapa kwa sababu umejaliwa tunu ya imani. Wewe sio Mkristo? Wewe ni Mkristo au si Mkristo? Wa sampuli gani? Wa sampuli ya Mkatoliki? Wewe uko hapa kwa sababu uko hai. Una uhai wa namna gani? Wewe uko hapa kwa sababu una ujuzi, una uelewa, una uhuru, una utashi na mengi mengine. Sasa nikualike kila uwaye umshukuru Mungu kwa fadhila, kwa tunu alizokujalia, na uamue kwa dhati kuzitumia hizo tunu za Mungu zipate kuzaa matunda yanayostahili ufalme wa Mungu. Kila mmoja wetu anaitwa aujenge ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usipoteze muda. Tumia vizuri muda aliyokupa Mungu. Tenda yale ambayo yanamtukuza. Tenda yale ambayo yanalijenga kanisa. Tenda yale ambayo yanamtangaza Kristo na yanampeleka Kristo kwa wanadamu wenzako. Leo kina mama mmekuja hapa kufanya hivyo, kutenda yampendezayo Kristo, kuujenga ufalme wake, kulijenga kanisa lake. Tunawapongeza kwa kuienzi na kuiishi imani yenu. Tunawapongeza kwa kutambua thamani ya imani yenu na kusukumwa kuitafsiri katika vitendo. Nirudie tena kusema, namuomba Mungu awarudishie mara mia. Katika somo la kwanza, Paulo mtume akiwafundisha Wathesalonike amedokeza mambo matatu. Kwanza, amewahimiza wajitambue na watunze uhuru wao. Pili, amewaagiza wawajibike.
Watumie vizuri vipaji vyao na muda wao kwa ajili ya usitawi wao wenyewe na kwa ajili ya usitawi wa taifa la Mungu. Na tatu, amewahimiza wautunze uhuru wao. Ndugu zangu, ujumbe huo wa Paulo mtume ni ujumbe kwetu. Tumwombe Mungu atuangaze na kutuongoza kwa mwanga wa Roho wake Mtakatifu, ili tupate kuwa hicho ambacho Paulo mtume anatuasa. Aidha, tumwombe Mama Bikira Maria, mama wa Mkombozi, mama wa Kanisa, atuombee, atufunde, atufundishe tupate kutembea katika njia za Bwana wetu Yesu Kristo na kumtukuza kwa maisha yetu. Vijana mtakaopata kipaimara, hongereni kwa kuimarishwa katika siku nzito katika maisha ya mama zenu ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na ninawaomba mtambue kwamba mnapopata kipaimara mnavuka ngwe muhimu katika maisha yenu. Kipaimara kinakuja daima baada ya ubatizo. Katika ubatizo mlizaliwa kwa mara ya kwanza kama watoto wa Mungu, kama ndugu zake Kristo, kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Katika kipaimara mlimpokea kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu, na leo mtampokea tena huyo Roho Mtakatifu, sio kwa lengo la kuwafanya mzaliwe tena, bali kwa lengo la kuwakamilisha katika neema ya ubatizo. Kwa hiyo mnapopata kipaimara leo, mnahitimu kuwa watoto. Mnakuwa sasa manabii, mitume na mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama kiumri mnaonekana bado wadogo, anzeni kuwa mashahidi, anzeni kuwa manabii, lakini muwe makini, muwe manabii wa kweli na si manabii wa uongo. Muwe manabii wa Mungu na sio manabii wanaomshabikia shetani na mambo yake yasiyofaa. Enyi Wakristo mnaonisikiliza, kuanzia sasa, kuanzia leo, hawa sasa msiwaite tena watoto. Waiteni kwa hadhi yao ya Wakristo wakomavu. Pamoja na ukomavu wao huo, naomba nitambue kuwa bado wana uhitaji wa kuendelea kufundwa, kuwekewa msingi imara wa imani na maadili, kuwezeshwa kuipenda, kuienzi na kuiishi imani yao. Sasa Padri Kanyau, naomba uje hapa. Sasa nakuagiza hawa wanaoimarishwa Jipange, wahakikishe wanapata mistagojia. Enyi Wakristo, mistagojia sio jamaa fulani ambaye anaitwa Mister alafu naongezea gojia. Ni neno moja mistagojia ambalo maana yake ni mafundisho bayana ya imani na maadili. Kwa hiyo jipange, hakikisha wanaendelea kupata mafundisho ya kuwaimarisha katika imani, ya kuwaimarisha katika maadili na ya kuwaimarisha katika uwajibikaji wa Kikristo. Kila laheri. Enyi wazazi na waasa, mtoe ushirikiano kwa paroko wenu. Toeni ushirikiano, muhakikishe kwamba watoto hawa wanaendelea kulelewa. Toeni ushirikiano kuhakikisha kwamba watoto hawa hawaishii mitini. Toeni ushirikiano kuhakikisha kwamba watoto hawa wanadumu katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Wasianze kuwayawaya kwa Mamposa, sijui kwa fulani, kwa fulani, kwa wote wale ambao wananadi injili ambayo haina msalaba, injili ya bei poa, injili ya mafanikio. Ndugu zangu, hakuna injili bila msalaba. Injili ya namna hiyo sio ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka na akatukomboa. Kwa hiyo tuwajibike, na Mwenyezi Mungu ambariki kila mmoja kadiri ya kuwajibika kwake.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sala.